Biblia inasema nitapita, unajua pale mnasomaga Misri, si ndio? Lakini nitapita katika nchi ya Kenya kwa mfano, mahali popote kuna miungu, lazima kuwe na nduru. Na shida ambayo saa hii iko, watu wengi walikusanywa na kazi ya kufundishwa kwa naukaso, lakini mtu hajaokoka. Kaza kanekwa kiti chake sababu sio kanisa, kapewa kiti ya mzee wa kanisa, kapewa mazainwe, kapewa sijui maka sijui nini abango maka sijui ki, lakini huyu mtu hajaokoka. Ikifika siku yake ya kwenda kutambikia miungu ya kwao ya ukoo wao, yeye ndio chairman pale. Unafikiri wakati Mungu atapita atakuacha na hizi miungu zako hizi? Mungu kwanza, mnaambia kwa watu, Mungu amekasirika, hataki mchezo. Alafu watu wengine wamekuwa wajanja. Manga imetolewa Mgange, imeletwa Werugha, imepelekwa Mgamboni, imeshukishwa Mbale, imetolewa Mbale, imepelekwa Voi, imetolewa Voi, imepelekwa Sakala, imepelekwa kwa watu wa Mtero huko. Sasa watu ukiwa hapa injili ikihubiriwa nasikia wakitu katika jina tena anarudia na kugemesha na jina la Yesu, katika jina la Yesu, ya mambo ya manga imshinde. Na wanajua kabisa ilienda Sakala. Alafu ile kitu mimi nataka niwaelezaka mjue hii kitu. Kama mliwekwa kwa system mkakulishwa ng'ombe kwa ukoo yote mzima na nyinyi mko na manga, ujue hiyo manga hatiji ichukuliwe ipelekwe Uganda. Ikipiga alamu Uganda, ng'ombe zenu zinakufa hapo. Unapata? Ikipiga alamu huko Uganda, mtu hapa anajinyonga. Ikipiga alamu sio huko huko Uganda, hapa kama ni mama ilikuwa imefika system yake, unaona mama wengi pale kuna manga anaenda monthly mara tatu. Na hiyo hairudi. Ama ifunge kabisa miezi 6. Ikija kubomoka napelekwa hospitali. Kwa sababu ya yale maagano iliyokuwa imewekwa kwa kila mwezi mbuzi. Na sasa hivi watu wamesema ilisha msalabani, siku hizi watu hawachinji mbuzi. Na wale wa jamaa wanajua, wamejiunganisha na ile mizimu. Ile wa jamaa atakuja gaa. Hey, tell them, waambie wako na deni.
Deni ya Januari, Februari, Machi, Aprili. Na mkicheza tutachukua sisi wenyewe.
Kuna sikia yule wa kiume anasema, hey, umewaambia sawa sawa. Umeangalia hapa wako na deni ya mbuzi 4. Sasa unaona ile kitu ni kama kawaida tu.
Ai, katika jina la Yesu. Rudi huko mahali umetoka.
Haina shida, wanaza ga ga ga. Hiyo imeruka Sagala. Kama kuna mtu ameolewa huko. Ga. Kwa hiyo siku hiyo ni lazima wanakuwa na translation.